Shwari kabisa.
Tuko vizuri bana, tuko kwenye jambo la kubwa kuliko eh?
Mungu anabariki. Yeah, kubwa kuliko.
Ni tukio la namna gani hasa?
Ili kwanza ni kubwa kuliko kweli. Kwa sababu ukiangalia kabisa, nilikuwa naongea pale na mtaalamu mmoja. Hii inaadhimisha miaka mingapi ya Cheka Tu?
Hii miaka 7, si ndio?
Miaka 7. Alafu target ni watu elfu ngapi?
10,000.
10,000. Kwa hiyo 7 na 10, 7 Ronaldo, 10 Messi. Kwa hiyo ni kubwa kuliko kweli kweli. Nishawaacha eh? Tupo pamoja. Yeah. Kwa hiyo watakuja, kutakuwa na comedians ambao wamepikwa muda mrefu na Cheka Tu. Show itakuwa kubwa. Tulifanya comedy search. Wapo wataalamu waliamini kwa jaji. Madogo wanajua sana. Kwa hiyo mje muenjoy. Yeah.
Sawa, na nataka nifahamu pia ni vitu gani hasa ambavyo umevizingatia siku hiyo, kwa sababu naamini mtakuwa comedian wengi pia, itakuwa na a lot of people na nini.
Yeah.
Umejiandaje kwa upande wako?
Inabidi, okay, mimi binafsi sasa. Inabidi watu 10,000, kuna performance ya comedy alafu kuna show. Na inabidi ije vyote. Na nilete comedy na nilete show, inabidi iwe epic. Entrance, outro, jokes, engagement na audience, vyote inabidi niwe perfect. Kwa hiyo kama mliona ile show yangu ya 7 Media na ndugu yangu Ndaro pale, sasa inabidi nifunike ile kabisa.
Yeah, sure. Extra inakuwa.
Yeah.
Watu wajiandae, comedian wengine hapa.
Sa audience wajiandae kucheka na kuenjoy.
Comedian sio kaja kizembezembe unapoteza wote.
Sisi ni kitu kimoja.
Nikupe hongera pia ndugu yangu, umekuwa kila siku unakuwa hivi yani nakuona.
Asante sana.
Juzi kulikuwa na uzinduzi wa Safi Festival, unakuona kwenye matukio mengi mengi na nini, wasanii tofauti tofauti wanaku appreciate.
Yeah.
Naona comment za wasanii kwenye page zako zimejaa pia na nini.
Ndio.
Pengine ni kipi ambacho hatukifahamu kutoka kwako, ukiacha tu kwamba wewe ni mchekeshaji pia?
Mimi ni muoga sana wa maisha. Alafu mimi naamini kwenye watu. Ya, hivi vitu unavyoviona hivi sifanyi peke yangu. Nafanya na watu, tunafanya division of labor, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Kwa hiyo nadhani, alafu nasikiliza sana. Mimi sio mbishi mbishi. Hakuna nishasema hivi tu, hamna. Kwa hiyo hayo matatu ndio nasema nadhani pengine yananisaidia sana kufanya haya ambayo yanaonekana sasa hivi. Yeah.
Ulivyokutana na Diamond ni kipi alikuwa anakuelekeza hivi?
Okay, mara ya kwanza kabisa aliniambia kitu kimoja. Ukitaka kuwa msanii ukawa na consistency, inabidi uwe sehemu tatu upo vizuri. Kwenye social media, kwenye traditional media, radio, TV na on stage. Yaani ukipata nafasi ya kwenda stage huwa unaposti kitu huwa, unasijui kwenye TV, radio huwa. Hizo tatu zote. Hiyo ndo kubwa ambayo nakumbuka hadi sasa hivi. Yeah.
Na siku ile kwenye event pale ulivyo nani, unajua mlionana pia siku yenyewe pale.
Yeah. Yeah.
Ni mtu wa namna gani kwa upande wako wewe, kwa sababu amekuwa akiku appreciate pia unachokifanya?
Ni kweli. Yeye ni mtu aina gani? Katika wasanii ambao nafahamu wana hard work sana ni jamaa huyo. Hata ukiongea na watu walio karibu naye wana discipline, sio tu kwenye kufanya kazi, hadi kwenye matumizi ya hela. Sitaongea mengi, lakini hivyo viwili vikubwa anavyo sana. Yeah.
Kauli ya kusema yeye anatamani kuwa tajiri namba 1 duniani, ulikuwepo siku ya event pia na uliisikia pia.
Yeah.
Inakuinspire kwa kiwango gani, na ukiona pia watu wanapinga huko mtandaoni, picha gani inakuijia kwa upande wako?
Kila kitu kinawezekana. Nakupa mfano Facebook rasmi ilianza 2000 na ngapi sijui.
6, 6 na 7.
Hapo hivi sijui 4 5 6 hapo Facebook. Kwa hiyo ina miaka kama 20 hivi. Yeah, 20 hivi. Na Mark Zuckerberg yupo pale juu kwenye list ya watano sita wale. Yupo pale. Kwa hiyo Diamond ana miaka mingapi sasa? 34 sijui.
Ya, 63, 64.
Yeah, let's say ameanzisha kitu sasa hivi. Tukaipa 20 years, ana miaka labda 54, 55 hivi. Bado umri unaruhusu.
Sure.
Anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo anything is possible ukiwa na njia sahihi na watu sahihi. Yeah.
Unaona unawishi kuwa katika hiyo ndoto kama comedian naye kwa upande wako?
Mimi nataka nipate hela nyingi sana. Tajiri namba moja sidhani, sitaki. Lakini hela nyingi. Mimi nataka nikifikia dola bilioni. Dola bilioni. Zikienda mbele fresh, ila target ni dola bilioni.
Bilioni.
Yeah.
Tajiri usome.
Yeah.
Juzi bwana nilikuwa nazungumza na Joti pia, akana nielekeza kitu kimoja. Comedian wa sasa hivi hamchezi katika character tofauti tofauti. Unaelewa eh? Yaani mmestiki kwenye kitu kimoja.
Nikasema nikikutana naye nitakuuliza kwenye hili swali pia. Ni kweli kwamba nowadays kwamba hatuoni mkibadilika sana ambao mnafanya sasa hivi comedian new generation?
Sasa Joti ni kama Messi ujue.
Yeah.
Sasa hapo unakuta Messi anamwongelea Mzize. Joti ni special.
Yeah.
Ila hiyo ni kweli, lakini kwangu mimi binafsi na characters tofauti. Kama mnavyofahamu kwenye content na ule mshati wangu na kofia ule.
Yeah, sure.
Mara kesho napiga suspender. Naongea vingine. Kwenye stage nipo vingine kabisa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwa sababu nafanya pia stand up na content hizi, nafanya na vitu vingine vinanifanya niwe na characters tofauti, sio tu moja. Ila yeye ni special case. Yeye Joti bwana ni mtu mzito. Anaigiza kama Ndunje, mara si ni Shai, mara Babu, mara yeye ni package tofauti kabisa. Yeah.
Ukiona kwa mfano watu kama kina Mwijaku wanafanya vitu tofauti tofauti kama uchekeshaji mle, kama ni vitu gani hivi, unago unakutana naye pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Waga anakuinspire kwa namna gani sasa?
I say Mwijaku na Baba Levo ni mafighter sana. Wale hela wananitafuta kweli wale. Na nilikaa na Mwijaku akawa ananipa ushauri kuhusu sanaa, jinsi ya kuifanya, namna yani ya kuteka watu zaidi, kwa sababu yeye amekuwa kwenye spotlight muda mrefu. Kwa hiyo anajua namna ya kucheza na watu, namna ya kulinda brand yako, usifanye hiki. Ukitoka na mtoto mzuri yoyote hakikisha mnakuwa na privacy, unajua ile vitu kama hivyo. Kwa hiyo wana uzoefu na wapo tayari kutoa kitu kukusaidia. Yeah.
Kwa mfano ile alivyokuwa anatambatamba ile madongo madongo kule mitandao na nini, kumpinga kama kauli ya Diamond ile alikuwa anaipinga sana.
Yeah.
Ulikuwa kipi ambacho kinakujia mpaka mwisho wa siku anagombanisha matajiri na nini, zile serious zinakuja vitu kama vile?
Wanajuana. Wanajuana.
Hakuna serious kwenye hilo.
Sijui yeye wanajuana. Yeah.
Hivi nikuulize, kwani hatuoni mahusiano yako ukiweka public ya kananili bana, bana niko mimi nimepoa hapa ndugu yenu bana.
Public. Hapo public ila nyinyi hamjui kama ni public.
Sure.
Yeah.
Bana, hebu tuweke tupe siri hiyo.
Siwapi clue yoyote. Okay, kingine mi si date na watu maarufu. Alafu pia watu wangu wamependa comedy, basi acha niwape comedy. Labda baadaye siku ya ndoa, labda huko 2043.
Mtu gani ambaye unamcrush?
Kwenye nani?
Mahusiano, star kike.
Hapa Bongo hamna. Hapa Bongo hamna.
Dada zetu hawa kule hujaliwa shape hapo ile mwingine hapa.
Okay, na mpenzi kwao nitaendelea kumcrush yeye, lakini zamani wa mbele ni Kiminaji.
Mimi naje.
Ni Kiminaji.
Kwa nyimbo zake za video na nini.
Yeah, ndo alikuwa crush wangu. Yeah. Yeah.
Juzi bana nikaambiwa bana, akaambia bana Leonardo bana sasa hivi na Diva ni kama kuna kitu hapa katikati kinaendelea.
Mimi ni shabiki yake, ndio hicho kitu.
Anasema bana kama kuna kapo iko kwa chini chini sana hivi.
Hamna. Hapana. Afu yule dada yangu, yule kama shangazi yangu. Namheshimu sana.
Kweli?
Yeah.
Mbona kama siku ile kwenye kipindi wanasema mlivyotoka pale simu zikaanza kuita sana.
Akiukweli nadhani nilimnyanyua kidogo hisia, sina uhakika, lakini mimi mwenyewe si mnyama. Mambo ya sijui English ya mapenzi mapenzi ile. Hatari sana. Yeah.
Lakini pengine labda ikitokea labda hivi kama amekuelewa na nini, akala ku approach na nini.
Aka
So, afu unajua siku hizi wanawake nao wamekuwa kama wazungu hivi siku hizi.
yani kweli.
Akikuelewa na kufuata. Mtoto kama Diva yule.
Kweli. Kiukweli no comment. No comment.
Ila ni mwanamke namna gani kwa upande wako?
Mzuri, mzuri, alafu amekuwa kwenye tasnia ya mapenzi muda mrefu.
Sexy.
Kwa lazima atakuwa anajua vitu. Kwa hiyo naomba niishie hapo na mheshimu sana.
Unaweza kupata somo pia kwa ndani yake ukimkiwa kwenye kapo pia.
No comment.
Okay, sawa. Hauna swali? Tumalizie la mwisho.
Yeah.
Tunaelekea kwenye event hapa.
Ndio.
Watu 10,000 ni wengi sana pia.
Ndio.
Unahisi hii itaweza kuwezekana kweli kwa nyinyi comedian kweli?
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu soko la comedy limekuwa sana na huu ni muda sahihi wa kuwa na event, natumia neno la Kiingereza daring event za uthubutu kama hili.
Yeah, sure.
Kwa hiyo inawezekana kabisa. Usikute tunajilimit wenyewe kukaa kwenye venue ambayo ina watu wachache. Kwa hiyo inawezekana.
Lazima nashukuru sana wakati wako.
Asante sana.
Okay, poa poa.